BMG pamoja daima.
Nimewaita tena leo ili tuweze kuzungumza mawili matatu juu ya mijadala ambayo hasa imekuwa ikipita kwenye mitandao ya kijamii, na kubwa ni kutokana na kauli za Tundu Lissu za hivi karibuni juu ya tuhuma ambazo amekuwa akizielekeza kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Magufuli pamoja na serikali yake. Binafsi mimi siwezi kuona rais wangu akirushiwa matusi na kashfa nikabaki kimya kama ambapo tumekuwa tukifanya, lakini vile vile mimi kama kijana wa Kitanzania najiona nina haki ya kuilinda nchi yangu. Kwa hiyo ninachokifanya ni sehemu ya kutimiza huo wajibu wangu wa kuilinda nchi yangu kama kijana wa Kitanzania. Moja ya vitu ambavyo nimeviona vikiwa kwenye mjadala ni Bwana Tundu Lissu pamoja na Lema kwa nyakati tofauti kusema kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Magufuli anapanga kubadilisha katiba ili aweze kusalia madarakani. Anapanga kuondoa ukomo yeye kama rais ili aweze kusalia madarakani, aendelee kubaki kuwa ni rais wa nchi yetu. Ili swala kwanza, Mheshimiwa Rais hawamtendei haki kwa sababu alishalitolea ufafanuzi zaidi ya mara moja. Ameshasema yeye hataki kubaki madarakani. Ameshaongea mara kadhaa kwamba hataki kubaki madarakani. Kwa hiyo hawa wanaosema rais wetu ana lengo la kutaka kubaki madarakani wameamua tu kuendelea kusisitiza kile wanachosisitiza kwa malengo yao binafsi na wala sio kwa lengo jema la kwamba ndio wanaipenda nchi yetu. Lakini mimi huu mjadala nauona kwa taswira tofauti kidogo. Namna yangu ya kuona huu mjadala, naona ni mjadala ambao unajadiliwa katika namna kuu tatu. Namna ya kwanza, mjadala huu upo chini ya Watanzania ambao ni wazalendo, ambao wanaipenda nchi yetu, wanaipenda Tanzania, ambao wanaridhika na jitihada ambazo zimekuwa zikifanywa na serikali ya awamu ya tano ya kutaka kuitoa nchi yetu kwenye umaskini, kuipeleka kukuwa nchi ya ahadi. Kwa hiyo wale ambao ni wazalendo wanaipenda nchi yetu, kwa hali ya kawaida ukiwaweka kwenye huu mjadala sasa na mimi nitasema straight forward kwamba anatamani kuona rais wetu akibaki kwenye madaraka, akisalia madarakani, hata kama tutabadilisha katiba, kwa sababu katiba tulitengeneza sisi wenyewe na tunaweza tukaibadilisha sisi wenyewe. Lakini kundi la pili ni la watu ambao walikuwa kwa namna moja ama nyingine wananufaika wao, Watanzania wanashindwa kunufaika. Kwa mfano, kundi la wala rushwa automatically hawatataka rais abaki madarakani. Kundi la mafisadi hawatataka rais abaki madarakani. Kama kuna kundi la watu ambao walikuwa wanakwepa kulipa kodi, wao hawatataka rais abaki madarakani. Kundi la watu ambao wao walikuwa wananufaika na mifumo yao binafsi, wakitaka kuingiza mtu kwenye ajira wanaingiza kwa wakati wanaotaka, wanaingiza watu wenye vyeti feki, hawa hawatataka kwa namna yoyote rais asalie madarakani. Kwa hiyo ndio maana nasema huu ni mjadala ambao una watu tumegawanyika katika kuujadili. Lakini kuna kundi la mwisho, ni kundi la watu ambao ni wasaliti na vibaraka. Automatically wale ambao walikuwa wananufaika na mfumo wa rasilimali zetu kuchukuliwa na watu ambao wanatoka ughaibuni, hawa kwa namna moja ama nyingine wataanzisha huu mjadala kwa malengo yao binafsi, kwa sababu ya kuwaunga mkono wanaowatuma walete huu mjadala. Lakini mimi nadhani ni swala la muda tu. Nilishasema huko mwanzo, ndugu waandishi wa habari, kwamba suala la kuamua rais aliyoko madarakani, rais wetu Dr. John Pombe Magufuli asalie madarakani ama asisalie, kwa sababu yeye alishakataa, ni sisi wa Tanzania ndio tutaweza kusema tunaenda kumuomba abaki madarakani ama asibaki. Suala la sisi kufikia uamuzi wa kuamua kwamba rais abaki kwenye madaraka ama asibaki ni swala ambalo litafuata utaratibu wa kisheria. Tutahitaji kuingia kwenye mjadala wa kitaifa, tutabadilisha katiba kama italazimika tubadilishe katiba ili rais abaki madarakani. Kwa hiyo huu mjadala ni mjadala ambao wala hauhitaji upewe msisitizo na mkazo kiasi hicho kama ambavyo wamekuwa wakifanya hawa kina Tundu Lissu na mwenzake Lema. Kwa hiyo wasitutoe kwenye track. Kwa sasa focus ya taifa letu ni kuwaletea maendeleo wananchi. Unaona rais anazunguka kuzindua miradi ya maji Tabora, anazunguka kuzindua miradi ya umeme, anazunguka anafanya chini juu, huduma ziwafikie wananchi, tunajenga mahospitali kama taifa. Kwa hiyo Ni kutaka kumtoa rais kwenye focus ya kuwaletea maendeleo wananchi. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, mimi nadhani juu ya mjadala huu, mimi ukiniambia niseme juu ya mjadala huu, mimi narudia tena, msimamo wangu ni kwamba natamani Rais Magufuli aongezewe muda. Na hapa mimi nadhani nitakuwa kinyume na yeye kama alivyosema kwamba haoni haja ya yeye kuendelea, lakini Watanzania tunaweza tukamtaka, tukaenda tukamuomba kwamba Mheshimiwa Rais, umefanya kazi kubwa. Tumeona China wamefanya, China wameshampitisha rais wao kwamba atakuwa ni rais wa muda wote mpaka ambapo Mwenyezi Mungu ataamua vingine. Russia wamefanya, lakini wenzetu jirani zetu Rwanda tu hapa walikaa wakajadiliana, bunge likaamua rais aendelee. Kwa hiyo hata sisi wala itakuwa sio kitu kipya. Kwa hiyo mimi nadhani juu ya mjadala huu, sisi kama Watanzania ndio tutakaoamua rais wetu asalie ama asisalie madarakani. Na nadhani Watanzania wengi kama tutafikia kwenda kwenye utaratibu wa kisheria wataamua kwamba wanadhani rais aendelee, kwa sababu rais amekuwa akifanya masuala makubwa sana, amekuwa ni mzalendo, amekuwa ni mtu ambaye anapigana kwa ajili ya kutukomboa kama Watanzania, amekuwa ni mtu ambaye anapigana kwa ajili ya kuikomboa nchi yetu na taifa letu kwa ujumla. Lakini jambo la pili ambalo naomba tuweze kulizungumza leo ni kuhusu wabunge 19 wa CHADEMA, wale wabunge akina mama ambao ni wa viti maalum. Nimeona Tundu Lissu wanasema kwamba wale wabunge wanalindwa na serikali kuwepo pale bungeni kwa sababu serikali inataka kuhalalisha yale ambayo inayafanya. Inataka kuhalalisha, kuweka uhalali wenyewe, na hasa wamehusisha na mjadala wa rais kubaki madarakani, kwamba ndio maana wa serikali inawalinda wale wabunge 19 wa CHADEMA. Ili swala limekuwa ni mjadala ambao mimi nadhani umeshika kasi sana. Umeshika kasi bila sababu za msingi. Uhalisia wa wabunge 19 wa CHADEMA. Sisi tumenyamaza, tupo kimya. Hawa watu wanaweza kuona tupo kimya wakajua hatujui uhalisia wa hili swala. Mimi nina ushahidi na nimezipata barua hizi hapa za namna mchakato mzima ulivyoweza kufanyika. Hizi hapa barua. Majina yakapelekwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa sema tu tunatakiwa tuwe na akiba ya maneno kama wanasiasa, lakini nina ushahidi wa barua nimeupata kutoka ndani ya CHADEMA. Nimeletewa ushahidi wa barua na barua hizo zimetolewa na mamlaka halali iliyostahili kupeleka majina Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na muda ukifika, ndugu waandishi wa habari, nitawaita kuja kuverify ninachokisema. Lakini kwa sasa sitaweza kuzitoa hizi barua kuthibitisha ninachokisema. Lakini taratibu zote ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA zilifuatwa na wale wabunge 19 wakateuliwa kwa taratibu kuwa zimefuatwa. Kwa hiyo waache hawa kina Tundu Lissu na kina Lema kumwandama rais wetu. Wamuache afanye kazi. Sisi Watanzania ndio tutapima kwamba rais wetu anatufaa ama hatufai. Lakini swala lingine nimeona wao wanasisitiza, Lema na Lissu kwa nyakati tofauti wamekuwa wakisisitiza kwamba wao wataendelea kupambana na serikali ya Rais Magufuli kwa kuyatoa masuala ya taifa letu nje ya mipaka ya taifa letu. Hapa mimi ni muombe tena mwenyekiti wa chama cha CHADEMA Mheshimiwa Mbowe, tena ni msii kabisa kwa sababu namfahamu Mbowe ni mtu ambaye ni makini sana na anaipenda nchi yetu. Awadhibiti hawa watu kwa sababu hatuwezi tukatatua matatizo ya taifa letu kwa kutoa nje siri za taifa letu, kwa sababu mwisho wa siku wao wanaenda wana target wakaongea na wafadhili watunyime misaada. Watakao kuja kuathirika sio Watanzania wachache, ni Watanzania wengi. Kwa hiyo kama kuna masuala ambayo wao kama Watanzania wenzetu hawaridhiki nayo, wasitoke kwenda nje kujadili masuala ya taifa letu nje, kwenda kuumbua taifa letu nje. Waje tujadili masuala ya taifa letu ndani ya taifa letu. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa mwenyekiti wa CHADEMA, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, akae na hawa watu wake, azungumze nao vizuri, masuala ya nchi yetu tuyajadili ndani ya nchi yetu. Tushikane mashati sisi wenyewe, hatuna haja ya kwenda kuwanufaisha watu wengine. Uliona wapi, hata kama ndio harakati, ni wapi umeona watu wa taifa lao wanaenda kujadili masuala ya taifa lao kwingine na si ndani ya taifa lao? Kwa hiyo watu wawe wazalendo, waje tuyajadili masuala ya taifa letu ndani ya taifa letu. Na mwisho, ndugu waandishi wa habari, nimalizie kwa kutilia msisitizo tu. Nimeona pia kwenye hizo clips zinazotembea kwenye mitandao, Lema na Tundu Lissu wanasema Watanzania tumekuwa wajinga, tumekuwa waoga, tunamuogopa rais, watu wanakufa kwa corona, lakini watu hawasemi. Hivi wao ni sawa, wao sisi, yani wanataka kutuchukulia kwamba wao tumewachagua wao, sisi tumewachagua wao wawe wasemaji wetu. Yaani Watanzania wote milioni 60 tumewachagua watu wawili ama watatu watusemee sisi. Manake sisi hatupendi uhai wetu, wao wanapenda uhai wetu kuliko sisi. Kama ni swala la maradhi Tunajua yanaweza yakawepo, lakini Watanzania tumechagua jambo la kwanza kusimama na Mwenyezi Mungu. Tunaamini Mwenyezi Mungu atatuvusha. Sisi tuna imani, kwa hiyo tunaamini Mwenyezi Mungu, hata kama kuna kipindi cha mpito cha maradhi hatukatai, Mwenyezi Mungu anaweza akatuvusha kututoa kwenye maradhi akatupeleka kwenye afya njema. Kama wao wanaona sisi tumekuwa wajinga, sawa, sisi tumechagua kuwa wajinga, inawezekana, lakini sisi sio wajinga. Precautions, serikali imekuwa ikisisitiza kwamba precautions zichukuliwe, watu wanawe mikono, watu watumie sanitizer. Nani umesikia amezuiliwa kuvaa barakoa? Watu wanavaa barakoa. Lakini hiyo corona wanayoipromote, corona imekuwa ni corona, kila sehemu ni corona, ni kwa sababu kuna baadhi ya wenzetu wanatumika kutaka kuichafua nchi yetu, si kwa sababu wanatupenda. Kwa hiyo haya masuala ya kuchukua masuala yetu na kuyatoa huko nje, kuyapa taswira mbaya, kutoa taswira mbaya kwa taifa letu, mimi sidhani kwamba ni uzalendo. Kwa hiyo mimi nilitamani sana kama kuna masuala yoyote tuyajadili sisi wenyewe vizuri, haina haja ya kuanza kutapatapa huku na kule. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana kwa kupata nafasi hii ya kuweza kuzungumza haya machache. Na kila nitakapokuwa napata fursa, kama kuna masuala ya kitaifa tutakuja tutazungumza, lakini nisisitize kwamba tunaotoka na kuja kusema haya tunayosema tukiwa nyuma ya serikali yetu ni kwamba tunatambua namna ambavyo serikali yetu imekuwa ikifanya kazi, tunaipenda taifa letu, tunaipenda nchi yetu, na ni lazima tuungane na tushirikiane kuitetea nchi yetu kwa gharama yoyote, kwa sababu nchi yetu ndio urithi pekee ambao wazazi wetu wametuachia. Kwa kama itaharibika, sisi tutakuwa na kitu cha kusema huko mbele kuwajibu watoto wetu.